Tukimzungumzia mnyama pundamilia, kwanza tunasema ni mnyama barikiwa, mnyama ambaye amebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba ni mnyama ambaye muda wote ana furaha, mwili wake umenona, amependeza, kwa maana ya kwamba yeye habagui chakula. Majani ya kijani anakula, majani makavu anakula, muda wote yeye ana survive. Kiwe kipindi cha ukame ataishi fresh, kiwe kipindi cha mvua ataishi, kwa sababu habagui chakula, muda wote amenona. Lakini unavyoona wana rangi mbili, black and white, ila zile rangi kila mnyama ana strips za kwake. Yaani ukimwangalia pundamilia alivyo, anaweza kuwa ni jike akamzaa mtoto, lakini ile mstari haiwezi kufanana. Ni black and white, lakini inavyokuwa yani zinakuwa ni kama fingerprint. Uona fingerprint ya kwako na mimi na ya kwangu. Kwa hiyo ukiwaangalia wale wanyama, hata zile picha, hata picha zile zinazowekana, ukiangalia utaona kwamba huyu na huyu wana utofauti mkubwa sana, hawezi kufanana hata siku moja. Lakini ni mnyama ambaye ni mpole, mtaratibu, ila akizidiwa zaidi ni mnyama ambaye ni mbaya sana, anang'ata sio kidogo. Yaani ulinzi wake mkubwa sana ni kung'ata, na aking'ata anang'ata kweli sehemu adimu, na mnyama kama ndo wale carnivorous animal amemvamia, ni rahisi kumwachia, kwa sababu pundamilia ni herbivorous animal, ni mnyama ambaye anakula majani, hali nyama, anakula majani. Anazaa mtoto wake, anaishi naye safi, maisha yanaenda fresh, hamna shida yote. Ana survive mbugani kama wanyama wengine wanavyokuwa, anatembea kwenye jua na kwenye mvua, mvua yake jua lake, muda wote tu anatembea, anatafuta chakula huku na kule, anaenda kutafuta maji. Kwa anafanya movement kila siku, akiamka zipo shughuli za kila siku ambazo wanyama huwa wanafanya. Kuamka asubuhi, wanatafuta chakula, wanafanya kutembea, wanafanya warm up kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini vile vile ni mnyama ambaye ni msaada mkubwa sana kwa nyumbu.
Mhm.
Nyumbu maisha yake makubwa sana anamtegemea yule. Bila pundamilia nyumbu anakuwa anatembea tu kwa kwengenge. Ndio maana unaona kuna sehemu tumefika, ulikuwa ni msafara wa nyumbu wanatangulia, lakini pundamilia wako nyuma. Ile hivyo kuja kutokea, wale nyumbu walikuja kustop wakasimama, ndo wale pundamilia wakatangulia wakaenda pale kwenye maji, ndo wale nyumbu wakafanyaje? Wakafuata. Sio kwamba wanawaogopa au wanawasubiri waende kunywa maji, ni kwa sababu wanategemea wale pale waende kuwapa, je, kuko salama, kuna usalama pale? Sawa sawa. Lakini sifa yake nyingine ni mnyama ambaye akiwa wanakula chakula wana feed, wanatengeneza cross section hivi, maanake kama X hivi, kwa maana ya kwamba ile inakuwa ni ulinzi. Adui akitokea mashariki atamuona, magharibi atamuona, kaskazini atamuona, kusini atamuona, pande zote za dunia unazozijua. Ni vigumu sana pundamilia kushambuliwa, kwa maana wanakula, mmoja anaangalia huku, mwingine huku, mwingine huku, mwingine huku. Akitokea adui sehemu yoyote, anakuwa tayari kufanyaje? Kutoa taarifa kwa pundamilia. Wengine wanafanyaje? Wanatoroka ile hatari. Unanipata bwana?
Na ubebaji wake wa mimba kwa
Kwa yeye miezi 7.5 8 nabeba mimba na anazaa mtoto mmoja inavyokuwa. Yani kwa hawa herbivorous animal, wanyama wa majani sana sana wanazaa mtoto huyu mmoja. Ikitokea tu miujiza ya Mwenyezi Mungu ndio wanaweza kuzaa mapacha, lakini huwa ni mtoto huyu mmoja.
Mmoja.
Kama kwa binadamu ilivyo, ukitokea Mungu akakujalia mapacha sawa, lakini nao ni mtoto mmoja, ikitokea anazaa mapacha.
Na umri wao na wao kuishi
Umri wao kuishi miaka 20 mpaka 30 na wanazidi, inategemeana na mazingira ambayo wanaishi. Kwa sababu mazingira yanaweza kuwa rafiki au sio rafiki kwao. Yakiwa rafiki kwao ana survive kwa muda mrefu. Mazingira kama sio rafiki kwake, maisha yake yanakuwa magumu, kwa sababu maadui ni wengi, wanamwinda winda sana.